Wanapambana na mwili uliooza ili kuondoa mkosi kijijini. Mwisho wake wanafungua shimo la kifo linalomeza mmoja baada ya mwingine. Baada ya kusikia kishindo cha risasi karibu na eneo la nyumbani, ndugu wawili Pedro na Jaime wanabeba silaha kwenda kukagua usalama wa eneo hilo. Huko porini wanakuta mwili wa bwana mmoja wasimfahamu, mwili usio na uhai. Mwili huu umebaki nusu na nusu nyingine haijulikani iko wapi. Wanajiuliza bwana huyu ni nani? Ametoka wapi? Nini kimemuua? Kwa kumtazama hamna mnyama angemla binadamu kiasi kile. Wanaokota kitambulisho chake na ramani aliyokuwa anaitumia. Sasa wanamfahamu jina lake na alipokuwa anaelekea. Alikuwa anaelekea kwa mama mmoja huko ng'ambo. Sasa mabwanao wanafunga safari kwenda kumpasha habari mama huyo, habari ya kwamba mgeni waliyekaa kumngojea basi mzoga wake umelala kule polini. Wanafika na kumkuta mama huyo akiwa na kijana wake mdogo, mwanaye mwingine yupo ndani. Wanampasha habari walizokuja nazo, na mama huyo anahuzunika kweli, kwa sababu alikuwa anamngojea mgeni huyo kwa hamu zote kuja kumuua mwanaye ambaye yuko ndani. Jina lake Urieli, ambaye ameoza mwili akiwa hai kwa sababu ya nguvu za kishetani. Anasema mwanaume huyo ni professional cleaner, ni mtu maalumu mwenye ujuzi wa kukabiliana na watu waliomezwa na roho chafu pasipo kuleta madhara kwa binadamu na mifugo iliyo hai. Mabwana wanashangaa kusikia habari hizi, lakini zaidi wanaenda kushangaa walipoingia ndani na kumkuta mtoto huyo aliyooza. Chumba chote kimejaa harufu kali. Mwili wake umefura utamaniki kwa uchafu. Usaha unamiminika puani na mdomoni. Kitanda alicholalia kimeloa na uchafu tepe tepe, si matapishi wala kinyesi. Wote wanaziba pua zao, hawajawahi kuona kitu cha namna hii. Hiki ni nini? Wanamuuliza mama huyo kama ametoa taarifa popote pale. Mama anasema anaogopa kutoa taarifa, kwani mwenye eneo hili akibaini ana mtoto ambaye mwili wake umegeuka kuwa hekalu la shetani, basi atafukuziwa mbali na yeye ana sehemu ya kwenda, ni mjane lakini pia ni fukara wa kutupwa. Mabwana hawa wanaona kuna haja ya kufanya jambo, wanaelekea polisi kutoa taarifa, lakini ajabu hamna mtu ambaye anasumbuka na kesi hiyo. Zaidi wanaishia kugombana na maafisa wa usalama wakisema hilo sio tatizo lao. Sasa wanaenda kuonana na mwenye eneo hili Bwana Luizi, kumweleza habari hizi za kutisha kuwa si muda mrefu shetani anazaliwa katika eneo lao na kila kitu kinageuka kuwa najisi, ikiwemo mifugo wanaoifuga. Bwana Ruizi kupata taarifa hizi anajawa na jaziba sana, anahofia ardhi yake, anadhamiria kwenda kufanya tukio, lakini mkewe mjamzito anamsihi atumie busara. Anaongozana na mabwana hao wawili mpaka eneo la tukio. Kufika huko anataka kummaliza mtoto mgonjwa kwa kumpiga risasi, lakini mama wa mtoto anamsihi asitumie njia hiyo. Mtoto inabidi ashughulikiwe na mtaalamu, la sivyo shetani aliyomo ndani yake atafunguliwa na kuanza kumeza nafsi za wengine walio hai. Bwana Ruizi anashirikiana na mabwana wale wawili wanaobeba mwili wa mtoto mgonjwa. Wanaubeba kwa tabu sana, maana ni mzito mno, unachuruza maji machafu. Wanaupakia kwenye pickup ya Bwana Luizi waende kuutupia huko mbali nyikani. Njiani bado kidogo tu wamgonge mtoto aliyekuwa anavuka barabara. Gari linayumba. Bwana Ruizi anamudu chombo na safari inaendelea. Kufika mbele, washaacha kilomita za kutosha nyuma yao. Wanaona hapa ni sehemu sahihi ya kutupa mwili warejee nyumbani. Kutazama mwili haupo. Kilichobaki ni harufu na maji taka. Mwili umeenda wapi? Hamna anayejua. Au aliuacha pale gari lilipoyumba kumkwepa yule mtoto barabarani. Bwana Ruizi anaona isiwe shida, lengo la kuutupa mwili lishatimia. Wanajipakia kwenye gari, kila mmoja anarejea kwenye makazi yake wakijua kazi imeisha. Kumbe kazi ndo inaanza. Baadaye Bwana Ruizi akiwa ametulia, mara anaitwa na mkewe aje kushuhudia kitu kwenye zizi la mbuzi. Anapofika mkewe anamuonyesha kwa kidole, tazama mbuzi yule. Mbuzi yule hayuko kawaida. Bwana Ruizi anapotazama anabaini moja kwa moja mbuzi huyo ameshamezwa na roho ya shetani. Ananyanyua bunduki yake akitukana, lengo lake ammalize mbuzi huyo mara moja, lakini mkewe anasisitiza, Luizi, Luizi, usimuue kwa risasi, kwani ukifanya hivyo utahamisha roho hiyo kwa kiumbe mwingine. Anamsihi kwa kumshika mkono, lakini Luizi hajali. Mbuzi mwenyewe anamsogelea Luizi na kukiweka kichwa chake kwenye mdomo wa bunduki. Kweli mwanamke kujiamini. Ruizi anafyatua risasi na mbuzi anaanguka chini akiwa mzoga. Kufumba na kufumbua, mke wa Luizi anachomoa shoka kwenye kuni kama utani vile. Anamfuata mmewe na kumtandika shoka la bichwa. Ruizi anaanguka chini akimwaga damu za kutosha, anakufa hapo hapo. Mke wa Luizi naye anaketi na kujishindilia shoka la bichwa kwa mikono yake mwenyewe. Shoka ti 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 kichwani, damu zinaruka mpaka kifo chake. Asubuhi yake Mabwana wale wawili Jaime na Pedro wanakubaliana wakimbie eneo hilo kutafuta sehemu salama kukimbia balaa hilo ambalo limeibuka. Jaime anampitia mama yake na Pedro anampitia mke wake wa zamani Sabrina, ambaye sasa hivi anaishi na bwana mpya ambaye anaitwa Leonardo, ili awachukue watoto wake wawili wakimbie. Anamwambia Sabrina kilichotokea. Kuna roho inawafuata kuwaangamiza. Hata nguo alizotoka nazo huko kijijini anazivua kwa sababu zina mabaki ya yule bwana walienda kumtupia mbali. Lakini Sabrina haelewi kabisa na yuko tayari kuwatoa watoto. Suala hili linapelekea mzozo mkali baina yao. Wakiwa wanazozana, hawana hili wala lile. Mbwa mkubwa aliyemo ndani ambaye mwanzoni alionekana akizilamba zile nguo za Pedro, anamvamia mtoto wa kike wa bwana Pedro na kutokomea naye huko mtaani. Leonardo na Pedro anamkimbiza mbwa. Pedro anaonya mbwa asipigwe risasi kwani atalikuza zaidi tatizo, lakini anachelewa kwani Leonardo anampiga risasi mbwa kwa kumuua mwanaye. Pedro anakimbia kurudi nyumbani kuwachukua wanaye akimbie eneo hili. Ajabu, anamkuta mtoto yule aliyebebwa na mbwa yuko nyumbani na mama yake salama salmin. Sabrina anafurahia mtoto amerudi salama, lakini Pedro anafahamu kabisa kwamba yule si mtoto tena. Hapotezi muda, anawakusanya watoto wake wawili wa kiume Santiano na Jairo na kuwapakia kwenye gari, kisha anaondoka na kumwacha Sabrina na mwanaye wa kike aliyerejea kimaajabu. Mtoto huyo anamwambia mama yake, gari la baba linakuja kukugonga kama masiara. Kweli kufumba na kufumbua linatokea gari kusipojulikana, linamvamia mwanamke huyo na kumuua hapo hapo, dereva wa gari akiwa ni Leonardo. Pedro anachanja mbuga bila kugeuka nyuma, anaenda kumpitia ndugu yake Jaime aliyeenda kumchukua mama yao, kisha wananyoka moja kwa moja mpaka kwa mwanamke mmoja mzee anaitwa Mati, ambaye alishawahi kuwa professional cleaner kwa ajili ya kupata makazi usiku huu. Pedro analala kwenye gari na mwanaye Jaili, mtoto mwenye matatizo ya akili, huku mtoto Santiano akilala ndani ya nyumba pamoja na bibi yake, yani mamake Pedro. Kitambo kidogo anabaini Sabrina amefika kwenye hiyo nyumba. Sabrina yule alishuhudiwa akifa kwa kugongwa vibaya na gari na amemteka mtoto Santiano na kutokomea naye. Jaime anapewa kazi ya kumfukuzia mtoto, huku Mati na Pedro akiamua kwenda kutafuta ule mwili wa mtoto aliyeoza, yani Urieli, ili kukabiliana nao wapate kukata mzizi wa mambo yote haya yanaendelea. Kwenye kutafuta kwao, wanakumbana na shule iliyojaa watoto na wanabaini mwili wa Urieli upo ndani ya shule hiyo chini ya jukwaa. Pedro anahangaika kuharibu jukwaa ili autoe mwili wa Urieli kwa sababu ndio chanzo cha yote haya. Wakati huo mwanamama Mati anaandaa vifaa vya kumuondoa jini ndani ya mwili wa Urieli kabla hajazaliwa ulimwenguni rasmi. Watoto wanamwambia Pedro kuna shoka kule ofisini, shoka linaloweza kutumika kupasulia jukwaa upesi kumtoa Urieli. Mati anasisitiza asiende maana inawezekana ukawa mtego, lakini Pedro kwa sababu ya kuishiwa uvumilivu anaamua kwenda. Kufika huko mlango unafunga na watoto wale wanamuua Mati. Pedro akiwa na hasira kali anatoka na kuja kumpiga Urieli mpaka kumuua, lakini tayari ameshachelewa. Hamna kinachosaidia kwani jini limeshazaliwa. Muda si mrefu anabaini mama yake ameshakwenda na maji, na pia mtoto wake pekee aliyebakia Jeili naye si mtoto tena. Anakoa nywele za binadamu, nywele za bibi yake aliyemmaliza wakati baba yake alipotoka kwenda na Mati kutafuta mwili wa Urieli. Pedro anabaini hamna yeyote aliyemwokoa, bali wote kawapelekea kifo. Anapiga magoti na kulia. Na huu ndio mwisho wa Dubwana hili. Chao.
Hey!